Habari zenu, leo nakwenda kuwaletea jinsi ya kushona kofia. Kofia ya mtoto ni simple, ni rahisi. Kabla ya yote, subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele. Kila video itakayokuwa inakuja utakuwa wa kwanza kuiona. Subscribe please, bonyeza alama subscribe, bonyeza alama ya kengele. Hii kofia ni simple, ni rahisi. Kwenye joto inavalika, kwenye baridi inavalika. Hebu itazame jinsi ilivyo. Ni ya mtoto wa umri miezi 6 kushuka chini. Hii kwenye joto namvalisha kwa sababu sio nzito sana wala sio nyepesi sana. Nakwenda kutumia sindano aina hii hapa. Kama mnavyoiona, sindano yangu ni namba 6. Pia nakwenda kushonea uzi huu hapa. Nyuzi ziko aina nyingi, lakini mimi nakwenda kutumia uzi unaoitwa Robin. Kwa tazama kwa makini mwanzo mpaka mwisho. Nakwenda kuanza hapa juu. Nakwenda kuanza hapa. Naanza ile raundi ya katikati hapa. Kwa hiyo tazama kwa makini ili uweze kujifunza. Please. Subscribe tafadhali. Hizi cheni ziko 6. Unaweza ukaweka 7 ukipenda. Ni wewe tu utakavyotaka. Kisha nakwenda kushona cheni 3 kwenda juu. Nakwenda kutumbukiza hapa. Hii raundi hakikisha mzunguko wake iko raundi piko 25. Ukizidisha na kofia itakuwa kubwa. Hii hapa 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hakikisha viko 25. 11, 12, 13, 14, na uwe makini kwenye kuhesabu. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Jamani, usisahau kusubscribe hapo chini. 25. Unaona mzunguko wetu, kisha nakwenda kutumbukiza hapa. Na kwenye kufundisha, mtu usipende kufundishia rangi nyeusi, rangi zinazofifia mwanafunzi hawezi kuona. Tumia rangi zinazong'aa ili aweze kuona vizuri. Ukitumia rangi za kufifia uzi hauonekani vizuri, kwa hiyo mtu hataweza kuelewa kwa haraka. Nakwenda raundi ya pili. Hii raundi ya pili umeona ilivyo, unatumbukiza mara mbili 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 kama unavyoona hapo. Haya, twende pamoja. Mbili mbili. Hii ni raundi ya pili. Hakikisha usisahau subscribe. Hii ni raundi ya pili.
Toka raundi ya pili, raundi ya tatu nakuja mbili moja mbili moja mbili moja. Raundi zinazofuata unaendelea kama kawaida. Na kwenda kuingia raundi ya tatu. Raundi ya tatu ni mbili moja mbili moja. Ili kofia iweze kutanuka lazima ufuate masharti. Ukiingia raundi ya nne unaenda kama kawaida moja moja moja. Hii ni raundi ya tatu. Usisahau subscribe jamani, kisha kubonyeza alama ya kengele. Tafadhali subscribe, bonyeza neno limeandikwa subscribe ili uweze kujifunza vitu vingi. Jifunze vitu vya kila aina. Nafikiri unaona kwa makini. Raundi ya nne ile niko hapa. Raundi ya tatu, raundi ya nne unaenda kama kawaida. Kama mnavyoona hii raundi ya 10 ambayo imeishia hapa. Hapa unaweza ukaweka rangi moja au unaweza ukachanganya, ila ukichanganya inapendeza zaidi. Mimi nakwenda kuchanganya na rangi nyeupe. Nimeona hii na nyeupe inaendana. Kwa hiyo nakwenda kuchanganya na rangi nyeupe. Nakwenda kumalizia raundi ya 10 ili niweze kuchanganya rangi hapa chini. Kama nilivyosema, usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele. Nakwenda kuchanganya na rangi nyeupe. Nimeona ndo rangi inayopendeza na hii hapa. Sio lazima kuchanganya, unaweza ukaweka hata rangi tofauti tofauti. Au unaweza ukaweka rangi moja. Ni jinsi kila mtu na anavyopenda. Nakwenda kuchanganya na hii rangi. Ambayo ndo raundi ya 11 hiyo. Kama nilivyoelekeza. Tazama kwa makini. Rangi nyeupe inakwenda kuanza hapo chini. Unashona kama kawaida tu. Kama ulivyoanza huku mwanzo na yenyewe unaendelea hivyo hivyo. Kwa kuwa makini. Angalia kwa makini. Usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele. Tafadhali jamani, like, share kwa wengine ili waweze kujifunza mambo mazuri kama haya. Unaona nyeupe na hii rangi inavyopendeza. Hii ni kofia ya mtoto wa miezi 6 kushuka chini. Hata 7 anavaa, 8 anavaa. Inafuatana na kichwa cha mtoto. Huku chini usiongeze, unaenda moja kwa moja. Unaenda moja kwa moja. Moja kwa moja bila kuongeza. Kwa sababu ukiongeza huku itatanuka, itakuwa pana. Kwa hiyo unaenda nao moja kwa moja.
Nafikiri unakwenda kujifunza vizuri na kuona vitu vizuri jamani, eh? Unaona anavyojitengeneza huku chini. Huku chini hutakiwi kuongeza. Ukiongeza itakuwa pana. Kwa hiyo unabana, hata mtoto akivaa inambana vizuri. Unaona raundi yake sio kubwa ya kutisha, ni ya kawaida tu. Kwa hiyo nakwenda nao moja kwa moja. Hapa chini nitakwenda kuweka mistari mitatu kama unavyoiona hii. 1, 2, 3. Alafu nitakuja kumalizia huku chini. Kisha nitakwenda kuweka kiua hiki. Kwa tazama kwa makini hapo. Hii raundi nakwenda kumalizia ya mwisho. Alafu nakuja kuweka urembo wa chini. Nafikiri mnaona ilivyotokea hii kofia. Unaona jinsi ilivyotokea. Unaona? Unaweza ukaiacha hivi ikawa ya mtoto wa kiume, usiweke urembo chini, lakini ukiweka kama hivi inakuwa ya mtoto wa kike. Unaona? Ziko sawa, zinalingana kabisa. Hamna iliyozidi wala iliyopungua, mradi uende kwa mahesabu. Ukizidisha huku juu na yenyewe huku itakuwa pana. Itakuwa ya mtu mzima. Ukiweka ndogo itakuwa ndogo zaidi. Kwa hiyo nakwenda kuanza urembo wa chini. Tazama kwa makini. Hapa naunganisha ili niweze kuanza urembo wa chini. Jamani, ukifika mwisho cheni lazima uweke tatu. Huu urembo wa chini huku ndio unaokwenda kuuanza ili uweze kujifunza zaidi. Umeona? 1, 2, 3, 4, 5. Hizi ziko tano. Kwaona mimi hapa nakwenda kushona tano. Nakwenda kushona tano. Hii tatu, nne, tano. Umeona kwa makini? Nakwenda kuruka ngapi? 1, 2, 3, 4, 5. Nakwenda kuruka 1, 2, 3, 4, 5. Unaona ninavyofanya? 1, 2, 3. Unaona? Nakwenda kuchota pale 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 nilipo komea. 2, 3, 4, 5. Kama tulivyoanza mwanzo, utahesabu tena sehemu ya tano, ndo unaenda kuna nini namna hii. 1, 2, 3. Cheni lazima ziwe tatu. 1, 2, 3, 4, 5. Umeona inavyotokea? Kote unaanza hivyo hivyo mwanzo mpaka mwisho. Unaona? Sio lazima uweke ua kama hili. Unaweza ukaweka ua la kwako mwenyewe unalolijua, unaweza ukaweka design yako mwenyewe unayoipenda, sio lazima mpaka hili. Unaweza ukaweka vifungo, unaweza ukaweka kitu chochote unachokipenda, ni wewe tu, sio ua lazima liwe kama hili. Huu ni urembo tu niliopenda mwenyewe.
Asanteni kwa kunisikiliza. Pia natumaini mtakwenda kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele. Vitu vizuri vinavyokuja utakuwa kwanza kuviona.